You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here, and you said you'd never leave. We need you, Lord.
Kwa hiyo sasa tafadhali tuwe hapa. Fungua Biblia yako pamoja nami Luka 10, Luka 10:19. Tafadhali fanya haraka tuende pamoja basi. Luka 10:19. Luka 10:19, very fast. Time is not our best ally. Kimbia pale Luka 10:19. Behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you. Hurt you. Sasa tazama, nawapa, nimewapa nguvu, nimewapa amri, nimewapa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge, nyoka na nge, na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu chochote kitakachowadhuru. Hakuna kitu kitakachowadhuru kwa namna yoyote ile. Anasema nimewapa amri, nimewapa nguvu, nimewapa amri. Nisikilize vizuri, uwe hapa. Anasema nimewapa nini? Nimewapa amri, nimewapa nguvu, power, nguvu. Nimewapa amri, mnazo nguvu, mnayo mamlaka, nimewapa tayari. Anasema ya kukanyaga nini? Nyoka na nge, nyoka na nge, ya kukanyaga nyoka na nge. Na anasema hakuna kitu chochote, hakuna kitu, hakuna wadudu wa corona, hakuna kitu chochote, hakuna HIV, hakuna kansa, hakuna kitu chochote, hakuna chochote kitakachowadhuru. Huyo ni Yesu anasema hakuna chochote kitakachowadhuru. Amesema hakuna chochote kitakachowadhuru, chochote kile, uchawi chochote kile, ajali chochote kile, magonjwa chochote kile. Anasema hakuna, kwa sababu nimewapa nini? Amri, nguvu, mamlaka ya ukanyaga nyoka na nge, sio nyoka na nge tu, na nguvu zote za yule adui, nguvu zote za adui, na hakuna kitu chochote, hakuna kitakachowadhuru. Jioni leo somo langu kwa ufupi nimelipa maneno kuondoa ushetani. Kwa hiyo ukinisikiliza vizuri, hakuna ushetani utakao kusumbua maisha yako yote mpaka unaondoka duniani. Mpaka unatoka duniani hakuna ushetani utakusumbua. Anasema nimewapa, Kiingereza anasema behold I give unto you power, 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 power ni nguvu. So power nimekwambia amri, power, nguvu ni yale yale, ni yale yale, ni yale yale. Nimewapa nguvu ya kukanyaga mikosi. Kuna watu wanatupiwaga mikosi katika maisha, mabaraa, mikosi, mikosi, nuksi. Unapandiwa nuksi, huwezi kuoa, huwezi kupendwa, huwezi kuolewa. Nuksi ni nguvu, ni nguvu ya shetani, uchawi, unawekewa vitu. Sijui nilikuwa nasukwa, sijui nikashikwa kichwa, sijui wakaniwekea nini kwenye kichwa. Hakuna. Ni kwa sababu mjinga tu, ndio maana vinakusumbua. Sijui waliniwekea vitu kwenye vichwa, sasa nilitegewa kitu nikaruka. Walitafuta nyayo zangu wakachukua. Amesema nimewapa nguvu, nimewapa mamlaka, amri ya ukanyaga nyoka, na napenda pale na nguvu zote, na nguvu zote, na nguvu zote za nani? Za yule adui, nguvu zake zote, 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 sio kidogo, zote, nguvu zote. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Magonjwa hayatoki kwa Mungu. Magonjwa yanasababishwa na nguvu za nani? Za adui, za shetani. Kwa anasema amekupa nguvu, amri ya ukanyaga nini? Nyoka na nge na nguvu nini? Zote za nani? Za yule mwovu. Kama kuna magonjwa pia ametupa nguvu ya kukanyaga hayo magonjwa. Nguvu Za Mungu hazileti magonjwa, hazileti afya mgogoro, hazileti matatizo yoyote kwako. Nguvu za Mungu hazileti matatizo. Nguvu za Mungu hazileti matatizo kwako. Nguvu za Mungu hazileti shida kwako. Nguvu za Mungu hazileti madhara kwako. Kinacholeta afya mgogoro, magonjwa, matatizo ni nguvu za adui, ni nguvu za giza, nguvu za adui, nguvu za giza ndio zinaleta nini? Magonjwa. Zinaleta nini? Matatizo. Nini? Nuksi. Nini? Balaa. Nini? Mikosi. Nguvu za giza ndio zinaleta hivyo. Sasa anasema amekupa amri, nguvu ya ukanyaga nyoka na nguvu zote za yule mwovu. Na maana hizo nguvu zote hizo tumepewa nguvu na amri ya kuzikanyaga. Na anasema hakuna kitu chochote. Kwa kama wewe ni mwana wa Mungu na bado shetani anakunyea na magonjwa, bado shetani anakunyea na umaskini, mwenye matatizo ni wewe. Kama bado kuna mikosi inafanya kazi kwenye maisha yako, mwenye matatizo ni wewe, sio mwingine, ni wewe mwenyewe. Umepewa nguvu. Nishapiga kelele mara nyingi sana, lakini wewe unakataa. Nimeshazungumza sana hapa, lakini wewe unakataa, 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 unakataa. Tutoe mifano mara ngapi uelewe? Mwalimu anapofundisha shuleni ni wale wanafunzi, sema feni, ni wale wanafunzi ambao uwaga wanaenda nyumbani na kujisomea tena, ndio uwaga wanafaulu mitihani. Wangapi hapa huwa mnapuuzia mambo ambayo tunafundisha mahali hapa? Tangu Jumapili mpaka leo umejifunza nini ambacho nimefundisha Jumapili? Umepitia? Kwani shetani asikuchezee? Tangu Jumapili mpaka leo nimefundisha nini Jumapili? Unakifahamu, unakikumbuka? Utakuwa Mkristo failure. Unakuwa Mkristo ambaye una feli feli. Utaenda mbinguni kama Lazaro. Kwani unafikiri unababaisha nani? Lazaro yuko mbinguni na alikwenda maskini, na Ibrahimu alienda mbinguni, alienda tajiri. Shauri yako. Unaamua wewe mwenyewe. Hata nimekupa nguvu, unakataa, baki hivyo ulivyo. Nguvu za Mungu hazileti afya mgogoro, au matatizo yoyote kwako. Afya mgogoro na matatizo vinaletwa kwako na nguvu za giza. Sasa mwambie jirani yako, sasa si una nguvu za Mungu? Mwambie jirani yako, si unazo? Sasa anasema amekupa. Sasa anasema amekupa dhidi ya nguvu za adui. Mwambie, si umepewa? Umepewa nguvu za Mungu unazo dhidi ya nguvu za adui. Nisaidie kumwambia jirani yako usitumie sasa. Sasa mbona usitumie? Mwambie jirani yako usitumie. Unazitumiaje? Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Mithali. Mithali 18. Mithali 18. Unazitumiaje? Mithali 18 mstari wa 21. Wewe mwenyewe ndio unapenda kumkumbatia shetani na kuwa na ushetani maishani mwako. Mungu ameshafanya kila kitu, ameshakupa kila kitu, mauvivu yako na mauzembe yako, mapuza yako ndio yanafanya uwe hivyo. God is never to blame. You are not allowed to blame God. Uruhusiwi kumlaumu Mungu. Hauruhusiwi kumlaumu Mungu hata sekunde moja. Matatizo yako unayasababisha mwenyewe. Umaskini wako unausababisha wewe mwenyewe. Ufukara wako unausababisha wewe mwenyewe. Mungu huwezi kumlaumu hata kidogo. Shakupa kila kitu. Kisha kupa kila kitu. Wewe mwenyewe tu, uvivu wako. Rose Muhando akaimba akasema, kila kitu unasema siwezi, siwezi, siwezi. Kwani wengine wameweza vipi? Tangu asubuhi mpaka jioni unashinda kwenye genge la kahawa. Naposema genge la kahawa, watu hapa mnasema amna pastor, hatujua kwenye magenge ya kahawa. Genge la kahawa ni mfano tu. Genge la kahawa inaweza ikawa ni kwenye mambo ya kipuzi. Ya tangu asubuhi unafanya nini? Umekaa tu Una chat na simu tangu asubuhi yake. Wewe ni mpumbavu. Kwa nasema ni mpumbavu? Kwa sababu mpumbavu ni mtu anayejua alafu atendee kazi nini? Maarifa. Wewe na asubuhi una simu tu una chat namna hii. Tunaomba time is money. Muda ni hela, muda ni hela. Sasa muda unapochat unapoteza hela, alafu unasema una hela. Baki una hela hiyo. Mithali 18:21. Anasema death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. Kiswahili anasemaje? Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Sema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima viko kwenye uwezo wa ulimi, na wanaopenda wanakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo. Anasema uwezo wa ulimi, uwezo, ile uwezo kwa Kiingereza amesema power. Yaani uwezo ni nguvu pia, sio uwezo. Kwa unaweza ukatoa uwezo kama nguvu. Anasema mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi, kwa maneno mengine ni kinywa. Nguvu ya kinywa. The power of the tongue. The power of the tongue. Nguvu ya kinywa, nguvu ya ulimi. Mauti na uzima viko katika nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi. Nguvu ya ulimi. Na wale waupendao huwa wanakula matunda yake. Matunda yake. Mathayo 17:20. Mathayo 17:20. Sasa nimewapa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Zote, zote, zote. Pastor, kuna nguvu za giza zinanisumbua. Hamna nguvu za giza hapa, hamna nguvu za giza. Nguvu za giza ni wewe mwenyewe. Nguvu za giza ni wewe mwenyewe. You are the real Lucifer. Wewe ndio mwenyewe ndio shetani. Kwa sababu unapomkumbatia shetani umemkumbatia mwenyewe. Wewe mwenyewe umemkumbatia. There is no mountain anywhere. Your laziness is your mountain. Hakuna mlima mahali popote. Uvivu wako na uzembe wako ndio mlima wako. Ndio mlima wako katika maisha yako, ndio mlima wako. Uvivu wako na uzembe wako ndio mlima wako. Hakuna mlima mahali popote. Hamna mlima mahali popote. Uzembe wako na uvivu wako ndio mlima wako. Mathayo 17:20 uko pale. 1 2 3 twende pamoja.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi ya punje ya haradali, mtamwambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu.
Yesu akamwambia, aha. Wala alitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Alitakuwapo neno, alitakuwapo neno lisilowezekana kwenu. Anasema alitakuwepo neno lolote alipo ambayo litashindikana. Mkiwa na imani, sasa tunaposema imani, imani tumesema kule ulimi. Nguvu ya nini? Ya ulimi. Sawa? Sawa? Kule juu tumesema nguvu ya ulimi. Ambaye amekupa nguvu na mamlaka. Nguvu ya ulimi, nguvu iliyoko kwenye ulimi. Ulimi huo unazungumza. Nisha kufundisha mara nyingi hapa. Unapopewa maneno ya Mungu, unatakiwa uende ukayaseme. Ujiambie tena wewe mwenyewe. Unapojiambia mwenyewe, tuna kufanya sala, kusali, to pray, kupiga prayer ni njia mojawapo ya kukuza imani yako. Kwa sababu unapopiga prayer unakuwa unajiambia maneno ya Mungu we mwenyewe, afu unayasikia we mwenyewe, na imani inakuja kwa nini? Kwa kusikia. Ndio maana mtu anapoingia katika chumba cha sala, when a person enters into the room of prayer, into the prayer house, mtu anapoingia katika nyumba ya sala, anaingia katika nyumba ya sala, anapotoka mle anakuwa na nguvu, anakuwa mjasiri. Mtu anapoenda kuomba, anapoenda kusali, hawezi kutoka kule kama alivyoingia. Huwa anatoka akiwa na power, na imani ni power. Kwa sababu anakuwa amejiambia. Anasema huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu. Mtu anapojiambia, unapojiambia maneno ya Mungu, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, pale imani inakuwa inajengeka katika maisha yako.
Nataka na kufanyie sasa. Hayupo mtu atakufanyia kitu. Hiyo kitu ni wajibu wako binafsi. Mimi siwezi nikaja nikakuombelea. Hiyo ni wewe mwenyewe. Hiyo inakusaidia mpaka kujenga ubongo wako, unajenga mpaka akili yako, ufahamu wako. Ufahamu wako unaanza kunukia Mungu Mungu. Ufahamu wako unanukia kimungu Mungu. Mtu ambaye huwa anaomba, anayefanya prayer, anayekaa na neno, ananukia kimungu Mungu. Kwa hiyo upumbavu pumbavu na ujinga ujinga unakuwa haupo. Ataanza kuwaza vizuri kwa sababu ameweka Mungu kwenye akili yake. Walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa, wapate matokeo ambayo hayakukusudiwa. Walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, kwa fahamu yako inakuwa mpura, fahamu yako inakuwa mbovu mbovu, kwa sababu umekataa peke yako. You don't want. Utamshindaje shetani? Utamshindaje shetani? Sasa mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia. Mtafanya nini? Mtauambia. Mtauambia, you speak. Utauambia. Utauambia mlima, utauambia nini? Ondoka. Unaambia nini? Ondoka. Utauambia ondoka. Utauambia ondoka. Na ukisema namna hiyo, anasema halitakuwapo neno lisilowezekana kwako. Halitakuwapo hata moja. Ukiambia kansa, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ondoka. Ukisema namna hiyo, anasema hilo haliwezi likashindikana. Anasema halishindikana. Sasa labda useme Yesu ni muongo, alafu uache Ukristo, uwe mpagani. Hey, kama unamwamini Yesu ni mkweli na haya maneno ni ya kwake, basi wewe ndio una matatizo. Wewe una matatizo. Mfumo wako, your system is corrupt. Mfumo wako uko ovyo. Mfumo wako ndio uko ovyo. Anasema wala halitakuwako neno lolote. Fikiria neno lolote katika maisha yako. Pastor, mimi sasa nimefikiria sijui nifanye nini, nimekosa. Hiyo ni kiashiria kwamba wewe ni fara. Na nini maana ya fara? Ni mtu ambaye huna ushirika na Mungu. Walipokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu alifanya nini? Aliwaacha wafanye nini? Wafuate nini? Akili zao mbovu mbovu. Kwa sababu amekataa kumweka nani? Mungu. Kwa akili inakuwa nini? Mbovu. Unapoona ni mtu lina akili mbovu, linashindwa kuwaza hata cha kufanya, anashindwa kujua hata afanye biashara. Mwanza hapa unakosa hela kweli? Mwanza hapa, Mwanza. Mwanza hii. Mwanza hii. Unakosa kabisa cha kufanya. Yaani huwezi kukaa na kufikiria chochote kabisa cha kufanya, huwezi. Hapa mjini Mwanza. Mfumo wako una shida. Anza kufanyia kazi mfumo wako. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa mimi nifanyeje sasa? Sasa mimi nimeshindwa sasa. Yaani ukiona unazungumza namna hiyo, ujue bichwa lako lina matatizo. Umeolewa na Lucifer. Wewe ni mke wa Lucifer hata kama ni mwanaume. Haleluya. Mwambie jirani yako, umelisikia hilo? Mwambie umesikia hiyo nondo hiyo? Ama wewe ni mama mkwe wake na Lucifer. Yaani lazima utakuwa na ushirikiano. Una ushirikiano mkubwa na shetani. Tunaamini kwamba Bible ni kitabu cha Mungu. Tunaamini hiki kitabu ni kweli na amina. Tunaamini hakuna mjadala kwenye hiki kitu. Tunaamini hiyo. Kwa hiyo yeye anasema hivi, kama walivyokataa kuwa na nini? Na Mungu kwenye nini? Kwenye akili fahamu zao. Mungu akafanya nini? Akawacha wafanye nini? Wafuate nini? Akili zao ambazo hazifanye nini? Hazifai. Kwa mfano, kwa kuonyesha kitu kimoja. Kabla sija, nataka tufanye prayer. Mungu kitu kimoja. Mungu kitu kimoja. Mungu kitu kimoja. Mfano kwa vijana.
Kwa vijana, nisikizeni vizuri vijana. Wewe wote nyinyi baba. Kuanzia hapo. Kuruka hapo kwenda pale. Nyinyi vijana kule nyuma. Neno la Mungu linasema hivi, linakushauri hivi. Pana shirika gani kati ya nuru na giza? Si ndio? Yaani pana shirika gani? Yaani pana shirika gani kati ya wewe Tonestia ambaye umeokoka, wewe mwana wa Mungu unatembea nuruni, na kibaka? Yaani na mvulana ambaye hajaokoka, ambaye amjui Yesu kama wewe. Yaani patakuwa na shirika gani? Msifanye mnielewi. Yaani pana ushirika gani? Yaani neno la Mungu linakwambia hivi. Alafu wewe hilo neno unalikataa kuliweka kwenye akili. Wewe unaenda tu mwenyewe tu. Unavyojijulia mwenyewe. Unaenda unaanza kuwa na mahusiano na livulana ambalo alijaokoka. Unategemea nini? Unategemea nini? Unapokuwa na uchumba, iache ile tu. Unapokuwa na uchumba, unapokuwa na mahusiano, unapokuwa na urafiki, wewe umeokoka na mtu aliyeokoka, unapofanya biashara na mtu aliyeokoka, anayempenda Mungu, anayemjua, mahusiano yoyote, nikizungumza usiwe kwenye uchumba tu na ngono tu. Panua kichwa uende kwenye mambo mengine pia. Unapokuwa na mahusiano ya kiroho yaliyo ya utakatifu, ya kimungu, wote mna Mungu, mna Mungu. Panapotokea kasheshe yoyote, mnakuwa mko katika fursa ya kusaidiwa na Mungu. Sikiliza, Yusufu na Mariamu walikuwa wachumba. Mariamu alipobeba mimba, Yusufu alitaka kumwacha kisirisiri. Umeelewa? Angemwacha, aibu ambayo ingempata Mariamu ingekuwa ni ya mwaka. Umeelewa? Lakini hawa wote ni wana wa Mungu. Ilikuwepo fursa ya Yusufu kuweza kuonywa na Mungu huyo huyo na akamsikia Mungu huyo huyo. Kwa hiyo akarudi katika laini na ile aibu ikaondoka. Wewe ukiwa na boyfriend aliyeokoka, mkihitilafiana, mkakosana, wote mko katika fursa ya kuweza kufanya nini? Kumsikia nani? Mungu, na mkaweza kufanya nini? Kurudi. Lakini ukiona ni boyfriend ambao ni wenzetu wale, ambaye yuko tayari kufanya nini? Pio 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 pio. Matokeo yake nini? Yani akili yake hawezi kurudisha moyo. Kama wewe shauri yako, hawezi kurudisha moyo. Hawezi kurudisha moyo. Unapokuwa na mwenzako ambaye hana hekima, ni rahisi mambo kutatulika. Unaelewa vizuri? Ukikubali faith, ukikubali kuchumbiwa na mtu aliyeokoka, inakusaidia hata mkihitilafiana. Unaelewa? Sasa tunasema hivyo, alafu wewe unafanya nini? Unakataa, alafu unaendelea na mahusiano ya kipumbavu, alafu kesho unaweka mikono kichwani. Utaweka mikono kichwani sana. Mawe, utaweka mikono kichwani. Utajuta. Utajuta. Na wiki ijayo tutakuwa na mkesha wa vijana. Wiki ijayo, sio wiki hii. Nataka tuzungumzie mambo ya mahusiano tena. Maana watu mnaumizwa kweli hapa. Mnaumizwa kweli kweli. Uko na mahusiano na vibaka. Ndio maana wanawabaka. Kwa sababu ni vibaka. Mnapokosana inakuwepo fursa ya yeye kumsikia Mungu na kutenda kimungu. Kutenda kimungu. Nabali alitenda kipumbavu.
Na ingelisababisha madhara makubwa kwa watu wengi. Lakini Abigail kwa hekima ya kiungu aliepusha ile kasheshe. Haleluya. Na wote mkiwa wapumbavu sasa mambo yanaharibika kabisa. Nirudi kwenye kuondoa ushetani. Anasema mkiwa na imani mtauambia. Nataka jioni ya leo kama una imani ondoka kwenda nyumbani. Mwenye imani hapa nataka jioni ya leo tusimame tuyaambie yale mambo ambayo tuyataki katika maisha yetu. Sawa? Utauambia, sawa? Utauambia mlima. Mlima katika maisha yako ondoka. Na utafanya nini? Utaondoka. Luka 21:15. Anasema namna gani? Sitaki hata ufungue. Luka 21:15 anasema kwa sababu mimi ni tawapa kinywa na nini? Na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mungu anasema kupa kinywa na hekima. Ukisema umesema, imetoka, adui hawezi kupinga. Nataka jioni ya leo, kama una maumivu kwenye kichwa, kwenye masikio, kwenye pua, kwenye macho, una maumivu kwenye koo, koromeo, chochote unachohisi, kifua, asasi, vidonda vya tumbo, chochote unaweza ukakihisi, kansa, chochote adui amekuwa akikwambia una kisukari, una kichumvi chumvi, chochote ulichonacho ambacho tunaenda kuuambia jioni ya leo, na hakuna neno lolote ambalo litashindikana kwetu. Amen. Yeremia 1:9-10 anasema nini? Anasema ndipo Bwana akaunyosha mkono wake, akanigusa nini? Kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia nini? Maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka juu ya nini? Ya mataifa na juu ya nini? Ya falme, ili ufanye nini? Ung'oe, ubomoe, uharibu na kuangamiza, ili ujenge na kupanda. Mungu sio muongo. Simama mahali ulipo. Nataka uambie mlima katika maisha yako. Ni mlima gani huo? Biblia inasema ni nani wewe mlima mrefu mbele ya Zerubabeli? Anaambiwa kwamba utafanywa kuwa tambarare wala hutaonekana tena. Kwa namna gani yani? Kwa vinywa vyetu tukiwa na imani ndogo kama tuambia, kama wewe unajiona ni mjinga, una ujinga uliokubuu, kichwa chako kimekuwa kichwa maji, uelewi lolote, huo ni mlima. Uambie jioni ya leo. Mwaka unaanza, mwaka unaisha, mwaka unaanza, ukoga vile vile kila mwaka. Kila ujishtuki, ujipendi, nakusaidia mpaka namna hii jamani, hutaki kujipenda jamani. Yaani ujioni uone kwamba una matatizo. Sasa hutaki kuiambia. Unataka nani akwambie nini sasa? Nakuongoza mpaka namna hiyo, nakwambia okay, tuende sasa tukauambie huo mlima. Unakuta watu wengine hapa tukianza kufanya prayer ndio wanakuangalia. Yaani hawezi hata akaambia wewe akili ambayo huwezi kufikiria namna ya kupata hela, ninakuambia ondoka, kuja akili mpya. Halo? Yaani hata hivi hataki kusema. Anakaa tu anaangalia tu namna hii. Ama anatembea tembea tu, hata asemi tu, anatembea tembea tu. Inajifanya anaomba. Ndio maana unabaki hivyo hivyo. Wewe kuna mlima unakusumbua katika maisha yako. Nimeshazungumza kwa mara nyingi yani. Wewe ni binti, wanaume wanaokufuata ni hawa tu peke yao, hawa tu peke yao, hao unawajua. Yaani unafuatwa na wanaume wabaya. Wanaume wazuri hawakufuati. Huo ni mlima huo. Sasa nakusaidia jioni leo ufanye sala ili uondoe mlima. Kwa nini wasikie wazuri? Kwa nini wao warembo hawakufuati wanakufuata wabaya? Huo ni mlima, kwa nini utoe mlima wewe? Hizo nuksi kwa nini usiondoe? Kwa nini wewe mambo katika maisha yako yasinyoke? Yaani wewe tangu ulipozaliwa, wewe mambo ya kunyokeaje? Bado ushtuki kwamba kuna kitu na utake kukiambia kiondoke hicho kitu. Kwamba mbona wengine mambo yanawanyokea? Sikiliza, haijalishi uko kwenye uchafu kiasi gani, haijalishi mambo yanaonekana yameoza namna gani. Lazaro alikuwa kaburini siku 4, amekufa, amezikwa, ananuka, lakini bado alifufuka kwa neno la Bwana. Ukisema jioni ya leo, haijalishi uko namna gani na ukoje, mambo yataanza kutembea.
Amen.
Mambo yataanza kwenda.
Kufanya makosa kuzaliwa kwenye familia na ile sio makosa yako. Umezaliwa kwenye familia hiyo. Tena sikiliza, watu ambao wanakuja kufanya mambo makubwa duniani ni wale waliozaliwa kwenye familia za ajabu na familia za ovyo ovyo. Wengi wanafanya wonders, maajabu duniani. Sasa nataka uambie hali yoyote, hali yoyote, hali yoyote, hali yoyote. Labda kama unataka kubaki kwenye hali hiyo, sawa? Kama unataka kubaki kwenye hali hiyo, usiambie. Kama tangu nilipoanza kuzungumza mpaka sasa hivi umeshasahau, mlima wako ni kusahau. Uambie mlima uondoke. Kwa nini nasahau? Uambie uondoke. Ukiuambia uondoke kusahau, utaona ukishasema kusahau uondoka katika jina la Yesu Kristo, utaona unaanza kukumbuka hapo hapo. Alafu unaanza tena kufanya sala katika msingi wa yale ambayo nimeyazungumza. Amen.